Lakini pia kwenye maadili ya kazi hupasi kubishana na kiongozi wako. Kiongozi anakwambia umewekea watu maji kwa nia ya wao kukwepa kulipa ankara za maji. Kitu ambacho nashangaa mpaka sasa hivi, na sikutegemea kwamba lingefika katika level hii, na inanishangaza sana. Mkurugenzi yupo, afisa utumishi yupo, leo tunaitwa kwenye kikao na waziri. Sijui inaleta maana gani, sijui ni chuki, sijui nini, sijui niseme kitu gani, lakini kiukweli ni kwamba kama kweli tumewawekea wateja maji ambao hawajasajiliwa, je, kazi ya usajili ni nani? Sio mimi. Mimi ni fundi kweli, nimewekea wateja maji. Unaleta orodha ya hao wateja, bwana, kuna mteja huyu hapa anapaswa asajiliwe. Kwa nini hajasajiliwa mteja?
Sasa swali dogo, wewe hao wateja ambao waliunganishwa si unawafahamu?
Nawafahamu ndio mkuu.
Namuuliza huyo wewe, huyo hao wateja waliounganishiwa mnasema waliunganishwa bila usajili, si unawafahamu?
Ndiyo mheshimiwa.
Wameunganishiwa na nani?
Bwana Noah aliunganisha 12, anaweza akakataa hapa. Bwana Noah thibitisha.
Ukawaunganisha wewe?
Wateja ambao mimi nimewaunganisha ni hao watatu.
Mimi nataka
Watatu. Tena sio ambao ndio mkuu, nimefuata taratibu.
umefuata taratibu. Mimi nataka sikiliza, kwa sababu mimi hautoweza kunidanganya. Kama unataka
Uko sahihi.
narudia tena, kama unataka, kwa sababu utanasa tu, tumalize hichi kikao. Umekosea, omba radhi. Unaona haujakosea, unaonewa, nipe nafasi nijiridhishe, na nikijiridhisha kweli umefanya hayo unayofanya, nitakuchukulia hatua.
Mheshimiwa, uko sahihi kusema hivyo.
Tusipoteze time. Nimekuuliza swali, umefanya?
Ndio, sawa. Kwa hao wateja watatu nimewaunganishia maji, lakini sio kwa kukwepa.
Nasema twende vizuri. Ndio maana nikasema na sisi viongozi tupo hapa ili tusipoteze muda.
Sawa sawa mkuu. Ndio, ndio.
Umenishuhudia maeneo mengi nafanya na kuuliza, nataka ukweli.
Ndio.
Lazima muwe na utamaduni wa kusema ukweli. Hapa nimekosea, naomba radhi, ili jambo halitojitokeza tena. Basi ndio uungwana huo.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Lakini la pili, ipo utamaduni wa baadhi ya watendaji kuwadanganyia watumishi tu wa chini kwa makusudi tu.
Yeah.
Sasa ndo nataka nijue, je, hawa watendaji wa juu kwa maana ya viongozi wametengeneza uongo ili kuwaumiza watumishi wa chini au umefanya uombe radhi? Ni mawili tu, na sitaki muda mwingi.
Sijawaunganishia maji wateja kwa kukwepa taratibu, Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo sasa hao watatu vipi?
Maana kama taratibu zilikuwa wazi, mbona hazikuwa wazi?
Ndio maana nikasema, kwa hiyo umeturuhusu tulifuatilie hili jambo tujue ukweli wake, lakini madhara yake ikitokea sisi tumeshuhudia kwamba umefanya hivyo ndivyo sivyo na wenzako, tutawaondoa.
Sawa Mheshimiwa Waziri. Yaani kosa sasa nashangaa watu 12 nimewekea Mheshimiwa Waziri.
Achana na kushangaa. Mimi ninachosema hapana cha kushangaa. Nimekupa nafasi. Umefanya haukufanya, nimefanya, mkuu wangu, naomba niwie radhi, haya mambo hayatojitokeza. Lakini sikufanya, huyu bwana ananichongea mimi chuki tu. Nilo tu.
Mheshimiwa, asante Mheshimiwa Waziri. Naomba mniwie radhi. Naomba tu mniwie radhi. Mimi ni mtu mzima. Lakini next time makosa yanapokuwa yamewekwa, yawekwe wazi kwamba kosa ni 1 2 3. Na nakusihi Mheshimiwa Waziri. Naomba unisamee Mheshimiwa Waziri.
Kwa lipi sasa?
Kosa ambalo naliombea radhi ni lile kosa ambalo tumemwekea mteja maji.
Kwani umekosea sasa?
Sasa
Ndio maana mimi sitaki kukuonea. Mimi haitokei hata siku moja nimuonee mtu. Nataka unieleze ukweli. Wewe nieleze ukweli tu. Kuna watu hapa mimi nitachukua hatua.
Mheshimiwa Waziri, naomba uniwie radhi.
Lazi kwa nini?
Uniwie radhi kwa sababu nimewawekea wateja maji bila kukamilisha taratibu zote.
Sasa kwani unatuzungusha kumbe umekosea? Hatutovumilia na hatutokuwa tayari kuona mtu kwa maksudi anatoa taarifa za uongo wakati yeye ndio anahusika katika hilo jambo. Eneo la Tungi, eneo la Nane Nane na maeneo mengine, wiki tatu hawakupata maji. Namuuliza mtendaji, anaongea uongo. Wewe unamwambia karekebishe 1 2 3, anarekebisha, leo watu wanapata maji. Kwa maksudi tu, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nitaanza tu kazi ya kwanza. Huyu mtu wetu ambaye anahusika na swala la technical atatupisha. Bodi ipo hapa, mumsimamishe mara moja.